Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Nikupe pole kwa mahangaiko ya hapa na pale, lakini pia nikukaribishe tu katika kipindi kizuri cha kukumbushana mambo mawili matatu. Langu jina naitwa Rita Komba, mtumishi wa Mungu katika upande wa kumwimbia na kumsifu Jehova. Niko hapa mbele yako kwa ajili ya kuambia tu habari moja nzuri sana siku ya leo. Na hii habari ninaamini kabisa kwa namna moja ama nyingine itakutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Watu wengi wanaamini ya kwamba mafanikio ni mara baada ya kupata nyumba nzuri ama gari zuri ama kuwa na mali nyingi sana. Ila mimi nimekuwa tofauti kidogo kwa sababu kuna kitu nilikiona kwenye maisha yangu, ndio maana nimetamani na wewe nikushuhudie hili jambo kwa siku hii ya leo. Ukimpata Mungu kwenye maisha yako, amini ya kwamba umepata kila kitu. Kwa sababu unapompata Mungu hakuna chochote ama yeyote anayeweza kusimama mbele yako kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa kama Mungu unakuwa naye na unatembea naye tena unaishi naye, tegemea tu wewe kuwa na mafanikio, lakini ndio yeye ambaye atakuwa anakutetea kwenye kila hatua. Hebu tuangalie neno la Mungu kupitia Yoshua 1:5 linatuambia nini? Yoshua 1 sura ile ya 5, neno la Mungu linasema, hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Oh my God. Hebu angalia neno la Mungu lilivyokuwa tamu. Mungu hawezi kukupungukia. Mungu hawezi kukuacha. Kama alivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa na wewe pamoja na mimi. Kwa ninaamini kabisa mtu aliyefanikiwa ama anayetaka kufanikiwa ni lazima amchague Mungu au awe na Mungu kwenye maisha yake. Amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia Biblia inaendelea kusema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, halafu mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu tunatakiwa tumwangalie Mungu sana. Tunatakiwa tumtafute huyu Mungu sana. Tumtafute kwa sababu anapatikana. Na tunapomtafuta hata maisha yetu yanakuwa mazuri. Hatuwezi kukwama popote kwa sababu tukiwa naye ndani anatuongoza. Tukiwa naye ndani anatusaidia, lakini pia anatukumbusha mahali ambapo tunajisahau. Kwa naamini kabisa mafanikio halisi ni yale ambayo mtu ameamua kuwa na Mungu kwenye maisha yake. Hiyo ndo faida ya kuwa na Mungu, hawezi kukupungukia. Kwa natamani sisi sote tusiangalie kufanikiwa kwa habari ya kupata magari, nyumba nzuri, kuwa na dhahabu. Tumwangalie Mungu, tuchague kuwa na Mungu, halafu hayo mengine yote tutayapata. Huo ndo utajiri wetu, kwa sababu yeye Mungu ni tajiri. Mimi nakupenda kwa sababu umeamua kuchagua njia sahihi. Na leo umesikia habari njema kwamba mafanikio ni kumpata Yesu. Amua leo kuchagua kuwa na Yesu. Na kama kwa namna moja ama nyingine haukumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ninaomba Roho wa Mungu akuguse siku ya leo, usimame, ukili sala ya toba, umkubali Yesu, ndipo mabadiliko na mafanikio yatatokea kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, lakini pia azidi kukutunza na kukupa mafunuo mengi katika habari ya maisha ya kila siku. Bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel.
TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.